Ni kipindi maalum. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya ziara ya siku moja mkoani Kagera iliyokuwa na lengo la kuwafariji wahanga wa tetemeko la ardhi na kujionea athari zilizojitokeza kutokana na tetemeko hilo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwasili mkoani Kagera siku ya Jumapili Septemba 11, 2016 na kupokelewa na viongozi wa serikali na wa dini mbalimbali katika uwanja wa ndege wa Bukoba. Mara baada ya kuwasili uwanjani hapo, Waziri Mkuu alipokea taarifa fupi ya tetemeko la ardhi lililotokea Jumamosi Septemba 10, 2016 na kusababisha vifo vya watu 16.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka taarifa hii inaandaliwa, idadi ya vifo vilivyoripotiwa katika mkoa wa Kagera ni 16. Majeruhi waliolazwa katika hospitali mbalimbali zilizo katika mkoa wa Kagera ni 170. Majeruhi waliotibiwa na kuruhusiwa ni 83. Jumla ya majeruhi wote ni 253. Aidha, nyumba za makazi zilizoanguka ni 840. Nyumba zilizopata nyufa ni 1264. Kwa upande mwingine, majengo ya taasisi yaliyoripotiwa kuanguka ama kupata nyufa ni 44.
Waziri Mkuu baada ya kupokea taarifa hiyo alitembelea hospitali ya mkoa wa Kagera ambapo majeruhi 170 walikuwa wamelazwa wakipatiwa matibabu kutokana na majeraha mbalimbali waliyoyapata. Akiwa hospitalini hapo, Waziri Mkuu alitoa pole kwa majeruhi na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wapone haraka, na wenye matatizo ambayo yanahitaji matibabu kwenye hospitali kubwa, serikali itahakikisha wanapelekwa huko na kuhudumiwa. Baada ya kutoka hospitalini hapo, Waziri Mkuu alikwenda kwenye uwanja wa Kaitaba ambapo aliongoza maelfu ya wananchi wa manispaa ya Bukoba mjini kuaga miili ya watu 16 waliofariki kutokana na tetemeko hilo.
Nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais anawapa pole sana Wanakagera wote na Watanzania wote kwa msiba mkubwa uliotupata. Na Makamu wa Rais Mheshimiwa Suluhu Hassan naye pia anatuma salamu zake za pole kwa wote Wanakagera na Watanzania kwa msiba mkubwa ambao kweli umetufika. Lengo la safari hii hasa ni kuja kuwapa pole ndugu, jamaa, marafiki waliofiwa, lakini pamoja na Watanzania wote kama ambavyo nimesema awali. Tukio hili ni kubwa na halijawahi kutokea Tanzania. Tumekuwa tunasikia mataifa ya nje yakikumbwa na matetemeko, nyumba zinabomoka, watu wanapoteza maisha, lakini wengine kupata majeruhi makali. Jambo hili leo limetukuta kwetu Tanzania, mkoani kwetu Kagera, na hasa hapa manispaa ya Bukoba. Kwa serikali inawapa pole wote wana Kagera na kuwasihi sana katika kipindi hiki kigumu cha msiba huu mkubwa na matukio na athari iliyojitokeza, sote tuwe watulivu, sote tuwe pamoja na tushirikiane, tuungane pamoja kuwapa pole wenzetu walioguswa moja kwa moja. Wakati wote huko nyuma tumekuwa tukishuhudia tetemeko, mtikisiko kidogo tu, lakini leo hii tumeshuhudia mtikisiko mkubwa kabisa ambao umeleta madhara haya kwetu. Mpaka dakika hii bado hatuna uhakika mtikisiko huu uko mkubwa kiasi gani na utakuwa endelevu kwa kiasi gani. Nataka niwahakikishie Watanzania wote, serikali tunafanya mawasiliano na taasisi zenye uwezo wa kubaini mtikisiko huu ili tuweze kujua jambo hili litakuwa endelevu kwa kiasi gani na ukubwa wake utakuwaje, ili tujipange katika kutoa elimu, lakini pia tahadhari pindi jambo hili linapotaka kutokea au linapoashiria kuwa na dalili za jambo hili. Ndugu wana Kagera na Watanzania wote, tumeanza na viongozi wa dini kuomba dua ya pamoja, na sisi sote tumeshiriki kwenye dua hii, lakini tunaamini kila familia ina utaratibu wake. Taratibu zinazofuata zitafuata baada ya tukio hili ambalo si refu. Na mimi niseme tu kwamba jambo hili ambalo limetokea jana jioni alasiri ya saa 9, na mkuu wa mkoa ameeleza kwamba tathmini inaendelea baada ya kuwa amenipa taarifa za awali. Naomba niwasihi kwa watulivu wakati serikali ikiandaa utaratibu ambao tutaweza kuja kuleta. Nimeagiza kamati yangu ya maafa ya ofisi ya waziri mkuu, kwa sasa wako njiani wanakuja, watashirikiana na uongozi wa mkoa kwa lengo la kufanya tathmini ya jumla. Watakuja hapa mjini, watakwenda Karagwe, watakwenda Kyerwa kuona athari iliyojitokeza, halafu tuweze kuona namna ambavyo tutashirikiana na waathirika. Serikali haiwezi kuwatupa mkono. Kama ambavyo nimesema na kama ambavyo nimewasihi, katika kipindi hiki tushirikiane kwa pamoja na wafiwa ili tuwafikishe ndugu zetu mahali pema. Na uongozi wa mkoa kama ambavyo umeanza kwa pamoja na kamati ya ulinzi wa usalama na kamati ya maafa ya mkoa, niwaagize muendelee taratibu hizo kwa haraka ili tuone namna ya kuwasaidia wale ambao wamefikwa na tatizo hili. Ndugu wafiwa, najua sasa mna wakati mgumu ambao hatuwezi kueleza sana. Nataka niwahakikishie kwamba Watanzania wote tuko pamoja na nyie. Wanakagera wote tuko pamoja na nyie. Tunaweza kushindwa kujigawa kuja kushiriki nanyi kwenye mazishi, lakini pale ambapo tutamudu tutajitahidi ili tuweze kuja. Na kwa ujio wangu, pamoja na kuwaona majeruhi ambao tumewakuta pale hospitali, wengine wanaendelea vizuri, wengine wanahitaji tiba zaidi, lakini madaktari watatuambia nani anahitaji tiba zaidi ya huduma zinazotolewa hapa kwetu mkoani ili taratibu ziweze kufanywa. Serikali hatua ya awali iliyofanya ni kama ile ambayo ameisema mama yetu aliyekuja hapa na kueleza shukrani zake kwa serikali na yale ambayo tumeyafanya, ikiwa ndio tunaanza, lakini pia tutaendelea kushirikiana nanyi. Nirudie tena kuwapa pole wafiwa, kuwapa pole ndugu wafiwa, kuwapa pole majirani wafiwa, lakini pia Wanakagera wote na Watanzania wote kwa ujumla. Nilipokuwa natoka Dodoma, tulikutana wabunge wa mkoa huu na Mheshimiwa Rwakatare amefikisha salamu zao. Mimi ambaye niliwasihi Niondoke na wachache na Mheshimiwa Lwakatare na Mheshimiwa Mwijage kutangulia hapa, wala wengine wamebaki, lakini wote tunaungana pamoja kwenye majonzi haya. Mpokee salamu kutoka kwa wabunge wenu wote wa mkoa huu na bunge zima ambao pia wameombea kila laheri. Jambo hili lipite tukiwa watulivu, tukiwa na imani na tuendelee kumtegemea Mungu, na haya yote haya ni mipango ya Mungu mwenyewe.
Baada ya kutoka katika uwanja wa Kaitaba, Waziri Mkuu alikwenda kutembelea shule ya sekondari ya Nyakato ambayo nayo imeathirika kutokana na tetemeko hilo. Kutokana na hali aliyoikuta shuleni hapo, Waziri Mkuu aliwaagiza viongozi wa mkoa kuchukua hatua za haraka kwa kuwatafutia eneo salama la kulala wanafunzi hao ambao mabweni yao yote yameathirika na tetemeko hilo na hayafai kutumika.
Nyie ni sehemu ya waathirika ya maafa haya. Tanzania kwa uzoefu wetu hakujawahi kutokea tetemeko hata mara moja. Mara chache sana, hasa wale wanaokaa kwenye bonde la Ufa, tulikuwa tunasikia mtikisiko kidogo, lakini ulikuwa sio mkubwa. Lakini jana alasiri umejitokeza mtikisiko mkubwa kabisa ulioanzia nchini Uganda na umeambaa kwenye ukanda wa magharibi mwa ziwa Victoria na imeendelea mpaka mkoani Kigoma, Kasulu. Lakini maeneo yote haya mkoa wa Kagera na hasa Bukoba manispaa ndiko ambako kumetokea athari kubwa. Nyumba zetu nyingi zimetetereka, nyingine zimeanguka kabisa, nyingine zimechanika kama shule yetu hapa. Lakini kufuatia hilo tumepata msiba mkubwa sana wa watu 16 mpaka leo hii wamepoteza maisha, 15 manispaa, mmoja Karagwe. Kwa ilikuwa si wakati serikali ikae bila kuja kuona hali hii. Nimekuja na salamu zenu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawapa pole sana. Lakini pia mama yetu makamu wa Rais Mama Samia Suluhu naye anawapa pole sana. Athari hii imekuja ghafla. Lakini nataka nitumie nafasi hii pia kumshukuru mkuu wa mkoa kwa ughafla huo. Jana alimudu kupita maeneo yote yaliyoathirika, kuwapata wale wote waliofikwa na mauti na kuwapeleka hospitali ya mkoa. Lakini na wale wote ambao wamepata majeruhi mbalimbali, tunao watu 170. Wengine wameruhusiwa, waliobaki ni 100 kama na 24 hivi. Nimeenda kuwaona pia na kuwapa pole. Nimetoka kuaga miili ya wenzetu waliotangulia mbele za haki. Sasa hizi tumeruhusu sasa kila familia wachukue mwili ili waende wakaameshe taratibu za kidini au kimila kwa ajili ya kufikisha mahali palipoandaliwa. Sasa lakini pia maafa yamekwenda mpaka kwenye taasisi zetu ikiwemo na shule yenu. Ilikuwa lazima nije nione athari hiyo, na kwenye taarifa imeonyesha mabweni yote yamekatika, hayako salama. Poleni sana. Ni mzigo wetu, hatuwezi kumwachia mtu. Stahiki Meya wa manispaa yetu, baada ya kikao, baada ya mzunguko wangu, watakutana madiwani wote kuona ni namna gani watafanya kwa haraka ili kunusuru kundi hili la vijana mnaotoka mbali na mmekusanyika hapa kwa ajili ya masomo. Mnahitaji kulala utulivu, mpate kusoma. Lakini mkuu wa mkoa ataendelea na tathmini. Watu wangu kutoka ofisi ya waziri mkuu wanakuja, wako njiani kuja kushirikiana na uongozi wa mkoa kufanya tathmini, kimeharibika nini, inahitaji thamani gani kurudisha miundombinu hiyo katika hali ya kawaida.
Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapa tunafikia mwisho wa makala yetu hii maalum. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.